Moja. Namba moja anasema ondoa ukawaida. Ondoa ukawaida. Ondoa ukawaida, ndipo utaweza kuruhusu mapenzi yangu yakatimilika kwako. Ondoa ukawaida, ndiposa utaweza kuyaruhusu mapenzi yake yakatimilika kwangu. Akasema hivi, kila kitu mnaona ni kawaida kwa sababu mnakiona kama kilivyo, ndio maana sababu mnakiona kama kilivyo, ndio maana hata mimi Mungu mkaniona ni wa kawaida. Hata mimi Mungu mkaniona ni wa kawaida. Hata mimi Mungu mkaniona ni wa kawaida. Mkaacha kuniheshimu, mkaacha kuniheshimu, na ndiyo maana mkanikosea mimi, ndio maana mkanikosea mimi kwa kuniona ni wa kawaida pia. Ndio maana mkanikosea mimi kwa kuniona ni wa kawaida pia. Mkanikosea mimi kwa kuniona ni wa kawaida pia. Hivyo basi hamwezi kukaa kwenye mapenzi yangu, maana hata mapenzi yangu mmeyaona ni ya kawaida. Ndio maana hamwezi kukaa kwenye mapenzi yangu, kwa sababu hata mapenzi yangu mmeyaona ni ya kawaida. Ni ya kawaida. Hata mapenzi yangu mmeyaona ni ya kawaida. Ana maana gani akisema hivi? Kuondoa ukawaida. Ana maana ya kwamba kama wanadamu kuna jinsi tumezoea, ukila marage leo, kesho, kesho kutwa unasema jamani, sasa na mama naye amezidi marage kila siku. Umeona? Kila ugali wiki nzima, jamani, ugali kila siku jamani, si atubadilishe hata tule wali hata siku moja. Mwanadamu, huyo ni mwanadamu. Jamani, yani kila siku, kila siku, kila siku. Jamani, tumechoka. Tumechoka. Sasa akasema hivi, mimi ni yule jana, leo na hata milele. Nilikuweko tangu mwanzo na mimi ndio huo mwanzo. Na nakumbuka wale wa darasani nimekuwa nikisema sana kwamba hakuna kitu kipya kwa Mungu. Si nimewafundisha hivi? Hakuna kitu kipya kwa Mungu. Mungu alimalizana na kila kitu kule mwanzo. Hata kama ulimwengu utaenda ukijibadilisha kwa sura ipi, yeye habadiliki. Atabakia yeye yule yule. Ndio maana anasema ni mimi yule jana, leo na hata milele. Kwamba hakuna kitu kitakachofanyika duniani leo ama ambacho kimefanyika hata kiweze kumdrive Mungu atoke nje ya kile ambacho alikiweka system yake. Hakuna. Ndio maana alitangaza mwisho tangu mwanzo, na huo mwisho hautaondoka, hautabadilika, utabakia kuwa hivi. Sasa anasema hivi, akanipeleka kwenye Ufunuo sura ya 4, akasema hivi, angalia hao. Sura ya 4 Ufunuo, nitasoma kuanzia mstari ule wa nitaanzia wa 5. Anasema, na katika kile kiti cha enzi kunatoka umeme na sauti na ngurumo, na taa 7 za moto zilikiwaka mbele ya kile kiti cha enzi, ndizo roho 7 za Mungu. Na mbele ya kile kiti cha enzi kulikuwa na mfano wa bahari ya kioo kama bilauri, na katikati ya kile kiti cha enzi na pande zote za kile kiti walikuweko wenye uhai wanne, wamejaa macho mbele na nyuma.
Na huyo mwenye uhai wa kwanza alikuwa mfano wa simba, na mwenye uhai wa pili alikuwa mfano wa ndama, na mwenye uhai wa tatu alikuwa na uso kama uso wa mwanadamu, na mwenye uhai wa nne alikuwa mfano wa tai arukaye. Na hao wenye uhai wanne kila mmoja alikuwa na mabawa sita, na pande zote na ndani wamejaa macho, wala hawapumziki mchana wala usiku, wakisema, Mtakatifu, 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 Bwana Mungu Mwenyezi, aliyekuweko na aliyeko na atakayekuja. Na hao wenye uhai wanampa yeye aketie juu ya kiti cha enzi utukufu na heshima na shukrani, yeye aliye hai hata milele na milele. Ndipo hao wazee 24 huanguka mbele zake yeye aketie juu ya kile kiti cha enzi, nao humsujudia yeye aliye hai hata milele na milele. Nao huzitupa taji zao mbele ya kile kiti cha enzi, wakisema, umestahili wewe Bwana wetu na Mungu wetu kuupokea utukufu na heshima na uweza, kwa kuwa wewe ndiwe uliyeviumba vitu vyote, na kwa sababu ya mapenzi yako vilikuweko, navyo vikaumbwa. Haya ni makundi haya mawili. Kundi la kwanza ni la wazee wenye uhai wanne, na kundi la pili ni la wazee 24. Hao wenye uhai wanne hawana kazi nyingine, kazi yao ni kuzunguka kiti kile cha enzi, na hawana maneno mengine zaidi ya kusema mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu. Hawana zaidi ya hapo. Hayo ndio maneno yao tangu kuumbwa kwao, kabla hatujaumbwa sisi mpaka leo. Hawana kazi nyingine ya kufanya, ni hiyo, na milele na milele, imeandikwa hapo. Hiyo ndio kazi yao, na hakuna siku hata moja walimwambia Mungu na ubadilishe style. Kuna mtu anaelewa anasema nini? Na ubadilishe style. Sasa kila siku mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu. Kila siku tunazunguka tu hapa, kila siku tunazunguka tu hapa. Si tumechoka, tubadilishie style. Kwa nini tubadilishie style hii? Haya, wazee 24 wanaanguka, wako hapo. Ni wazee wenye hekima ambao wametukuzwa, yani wametukuka mbele ya kiti cha enzi, wamepewa nafasi ya kukaa karibu na Mungu na hekima. Sasa kazi yao, hawana kazi nyingine, ni kuanguka hapo nchini mbele zake Mungu, wakisema wewe unastahili, vyote vimeumbwa na wewe. Kazi yao ni hiyo tu, kumsifu yeye katika uumbaji wake, tangu walivyoumbwa kama viumbe kabla sisi hatujaumbwa, na mpaka leo wanaendelea na hiyo kazi, na milele yote tukifika tutawakuta wakiendelea na hiyo kazi, na sio kwamba tukifika ndio wataacha, wanaendelea, maana ndio kazi yao. Lakini sisi hatuwezi. Hatuwezi. Sasa tunapomzoea, tumefika mahali pa kumzoea Mungu, kwa hiyo tunaona kwamba anatuchosha. Kwa hiyo siku zote ukianza kumzoea mtu, ndio maana tunasema Mungu hazoeleki. Ukianza kumzoea Mungu tunamwona ni wa kawaida, kwa hiyo tunageuza sasa kibao, tunaanza sisi kumwendesha. Na kanisa leo ndio linamwendesha Mungu. Kanisa leo linataka kile ambacho kinataka yeye ndio kanisa, ndio Mungu afanye. Kanisa linageuka hata kumlazimisha Mungu afanye wanavyotaka wao. Kwa nini? Ni kwa sababu ya kumzoea kiasi ambacho kumuona kwamba hana maana. Lakini je, wajibu wangu mimi ambaye ni kanisa ni nini? Tangu nilipookolewa niliwafundisha nikasema kwamba ni kabla sijaokolewa ndio nilikuwa naishi kwa miaka yangu, lakini siku niliokolewa ndio kwenye kitabu cha uzima nilipoandikwa ndio natambulika kuwa ndio day one ya kuzaliwa kwangu. Kwa hiyo ndio nimezaliwa kwa mbegu sio haribika. Kwa hiyo sasa natambulika katika ulimwengu wa Mungu Baba kule mbinguni. Kwa hiyo tokea siku hiyo sasa ndio siku yangu ya kuumbwa kwangu katika ulimwengu wa rohoni wa ufalme wa Mungu, nikawa hai mbele zake. Sasa nilikuwa mfu kwenye dhambi. Kwa hiyo ninapokuwa hai mbele zake nilitakiwa kufanya nini na kwa nini sikifanyi sasa hivi? Lakini hiyo ni kwa sababu ya nini? Ukawaida. Kumchukua Mungu katika mitazamo yetu ya kibinadamu, kwa jinsi ambavyo nimetoa ule mfano kusema kwamba jamani, sasa maharage kila siku, hata kama nikukopa leo nitakopa, lakini lazima tule pilau. Kwa hiyo huyo ni mwanadamu Analazimisha kitu, anasema hata kama nikukopa nitakopa, lakini leo hapana, maragi hapana. Sasa ndio hiyo sasa na kumfanya Mungu kwamba hii hapana bwana, hii hapana, tunataka hii sasa. Kwa hiyo hivyo ndio mwanadamu alivyo, na ndicho kilichofanyika pia kwa taifa la Israeli. Mungu aliwaweka taifa la Israeli, alizaa lile taifa. Waliokuwa darasani tumesoma hiyo historia, tumeona tokea wapi taifa hilo limeanzia mpaka wamefika mahali wamekaa wanasema sasa hii mambo ya kuongozwa na Mungu hii sisi hapana, tunataka kuwa kama wale ambapo wao ni taifa ambapo Mungu kazi yake ile ambayo alifanya ilikuwa ni ili aweze kuwa na watu ambao mataifa watajifunza kwao ili wamrejelee Mungu. Lakini sasa hawa tena wakajifunza kwa mataifa wakamwacha Mungu na hawakufika walikotakiwa kufika. Sasa akasema tusipoondoa ukawaida ndani yetu, ndani ya ukawaida kuna kumzoea Mungu, na kwenye kumzoea Mungu kumepoteza heshima ya Mungu ndani ya wokovu aliouleta. Kwa hiyo sisi tuliookoka tunamuona Mungu kama ni wa kawaida. Kwa hiyo naweza nikasema nikafanya ninavyotaka mimi, na najua hawezi kuniuliza, lakini iko siku atakuuliza. Maana kila mtu atasimama kwenye kile kiti kikubwa cheupe cha hukumu kutoa hesabu zake. Hiyo siku ndio ile sura ambayo hatukuwahi kuiona. Kama vile taifa la Israeli walikuwa wanamjua Mungu kwa upande mmoja wa shilingi alipowapigania kule Misri, sasa wakaja wakaiona sura nyingine ya shilingi yake, lakini hakuweza kupata nafasi ya kutengeneza. Wakaishia jangwani wote. Sababu ilipofika wakati, kila wakati Mungu anawasemesha, kila wakati Mungu anawatetea, kila wakati Mungu anasema watabadilika, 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 lakini hawabadiliki. Na ikafika mahali akasema, sasa si nyinyi ndio mnataka, na mimi naapa kwa nafsi yangu haitakuwa, itakuwa kama mlivyotaka. Na ikawa kama walivyotaka. Kwa hiyo wakapewa haja ya mioyo yao. Sasa na sisi tusipoondoka kwenye ukawaida, tutakuja kupewa haja ya mioyo yetu, kwa sababu si tunataka kumpeleka Mungu kwenye masuala ya kuzimu, tunataka kumpeleka Mungu kwenye mambo yasiyo ya kwake, si tunataka kuchukua vitu kuzimu kuvileta kwake ambavyo haviwezi kukaa kwenye mapenzi yake. Huwezi kuchanganya mapenzi ya shetani na mapenzi ya Mungu yakafanya kazi. Mapenzi ya Mungu hayawezi kufanya kazi. Na leo ukiliangalia kanisa, kanisa limebeba kuzimu likaleta kwenye madhabahu ya Mungu na kutaka kwamba mapenzi ya Mungu yafanyikie hapo. Hamna, na haiwezekani. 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 Kwa hiyo anasema kwanza muondoe huo ukawaida uliowafanya mkanizoea, mkafikiri kwamba mimi mnaweza mkanibeba mkanipeleka mnavyotaka, kama walivyofanya taifa la Israeli. Wakasema ni sanduku la agano liko kule Shilo, tukalibebe Bwana, tukilibeba tutashinda. Tubadilishe staili hii, ndio watu watakuja kanisani. Tukawalete na hawa na wale na wale, ndio watu watakuja kanisani. Tukaleta bolingo kanisani, tukaleta kila aina ya uchafu kwenye madhabahu, tukisema ndio watu watakuja kanisani. Lakini watu kweli wakaja kanisani, lakini Mungu akaondoka kanisani. Tukabaki na watu, lakini Mungu akaondoka. Lakini wanaokuja kanisani ni wale wanaomfuata Yesu. Sasa hatuwezi kuleta ukawaida ndani ya kanisa kwa sababu tunataka watu waje. Wakija kufuata nini? Na wapi? Ni kwa sababu tuko nje ya mapenzi yake. Kwa hiyo hawezi kufanya kazi yake ndani ya kanisa. Kwa hiyo sasa tunaanza kujisaidia sisi wenyewe, tunaanza kutafuta mambo yetu sisi wenyewe ili tuweze kuleta watu ndani ya kanisa. Nasema hivi, hata kama watakuwa ni watu wawili, lakini walioletwa na yeye na wamekaa kwa ajili yake, hao ndio nitang'ang'ana nao niwafikishe kwa Mungu. Kuna mtu anasikia anasema nini? Hao ndio nitang'ang'ana nao kuwafikisha kwa Mungu, kuliko kwenda kutafuta watu 1000 ambao nitakwenda kusimama niulizwe habari zao, ambao mbinguni siwapeleki, lakini nikasimame mimi sasa nikawajibike mbele ya kiti kikubwa cha enzi kujibu habari zao. Kwa sababu ni watu gani hao? Wasiosikia, wasiofundishika, wasiotaka kuelewa, wasiotaka neno la Mungu, wenye kutaka mitazamo yao. Wakikemewa wanaondoka, wakikemewa wanasengenya, wakikemewa wanamtukana mchungaji. Hao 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 hao. Ni heri watu wawili ambao wanaweza kusikia maonyo na wakavuka hatua kuingia kwenye mapenzi yake Mungu. Kwa Bwana anasema tuondoke kwenye ukawaida, ukawaida ambao umetuingiza kwenye kumzoea Mungu. Kwa hiyo kila mmoja anaweza akaona kwamba nikifanya hivi ndio Mungu atapenda. Nani alikwambia? Ana system yake. Mimi ndio natakiwa niondoke niliko, ni align na system yake.
Na ili align na system yake natakiwa nijifunze kuyajua mapenzi yake. Na ili nijifunze kuyajua mapenzi yake lazima nitoke kwenye msingi niliosimamia, ili leo nijifunze kuyajua mapenzi yake. Na nikiyajua mapenzi yake ulimwengu utanikataa. Waliokuwa wanatembea na mimi wataniacha. Waliokuwa wananielewa hawatanielewa, kwa sababu sasa Mungu ananielewa. Kwa sababu sasa nimemwelewa Mungu na Mungu ananielewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wale ambao walikuwa wananielewa kwa sababu nilikuwa wa ulimwengu kama wao, hawatanielewa tena kwa sababu hatuzungumzi lugha moja. Sasa hivi nazungumza lugha ya kimbingu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Bwana anasema tuondoke katika ukawaida, ukawaida ambao umetuweka sisi kumzoea Mungu. Kama wale wenye uhai wanne, kama wale wazee 24, tangu walipoumbwa, kabla sijaumbwa mimi, kabla hajaumbwa hata na Adamu, walikuwa pale wakisema mtakatifu mtakatifu, walikuwa pale wakitupa taji zao chini, wakianguka chini, na mpaka leo wanaanguka chini. Wakati kanisa hata wakati wa kuomba hawezi kusujudu. Wewe nani wewe ambaye unayekaa chini wakati unapoomba? Wewe nani wewe wakati wa kuabudu unakaa chini? Huyo Mungu unamjua kweli? Humjui, hujajua mapenzi yake. Hakuna mtu aliyeweza kusimama mbele za Mungu akaacha kuporomoka chini. Hakuna siku Mungu alijitokeza kwa mtu akaacha kuporomoka chini. Siku ambaye Mungu nilikutana na yeye, siku ambaye alinichukua akanipeleka, ndio siku ambaye nilielewa hiyo, kwa sababu sikuwa na uwezo wa kusimama na miguu yangu, sikuwa na uwezo, nilishikiliwa na malaika. Huwezi kusimama mbele ya uso wa Mungu, huwezi kukaa katika mapenzi ya Mungu alafu ukakaa na mapenzi yamesimama ukaongea kubishana habari za Mungu. Haujakaa katika mapenzi yake Mungu, kwa sababu hakuna anayeweza kusimama mbele zake Mungu akaacha kuporomoka kifudifudi. Hamna. Leo kanisa wanasimama kama majambazi, hata macho pia hawafungi, hata macho hawafungi, hata kusimama hawawezi. Mtu anakaa chini anasema naomba. Unamwomba nani? Wewe uliyekaa chini ndio bosi ama Mungu ndiye bosi? Na unakaaje kwenye mapenzi yake sasa? Naomba nisiende sana. Oh. Haleluya. Ondoka kwenye ukawaida. Kama wazee 24 mpaka leo wanaangusha taji zao chini, wakijiona, maana yake ni kujiona wao sio kitu. Lazima mimi niliokoka nifike kwenye hiyo point inaonizungumzia mimi ni sufuri. Lakini kama bado nafsi yangu inazungumza mimi ni mtu, siwezi kuingia kwenye mapenzi yake. Lazima nifike mahali. Na ukiingia kwenye hiyo point zero, inakwambia wale wa ulimwengu watakuinukia hata kama wameokoka. Ndio hapo ndio utaweza kujua kwamba nani ni wa Mungu na nani sio wa Mungu. Kwa sababu utakuta kuna watu mlikuwa mnacheka mnaongea kwa sababu kwa mnazungumza lugha moja, mmekaa kwenye kikapu kimoja, mko kwenye boti moja, mwasafiri pamoja, mwenda mahali pamoja. Lakini wewe umetoka kwenye boti, umegundua kwamba hii safari haina mahali inaenda hii. Ukatoka kwenye boti, utaona watakavyokugeukia. Watakugeukia kiasi ambacho unaona kwamba mzazi ama wazazi, mtoto anapoamua kumpokea Kristo na akazama ndani ya Kristo, wanamlaani. Lakini akienda huko disco wanamkumbatia. Sasa ndani ya wokovu ndicho hicho. Neema ya Mungu iweze kututosha kuweza kuelewa haya. Kuondoka kwenye ukawaida ni kutokuchoshwa na Mungu. Kutokuchoshwa na Mungu ndio kutaka kukaa kwenye mapenzi yake sasa. Sababu mapenzi yake Mungu si hayakuchoshe sasa. Hata kama amekwambia kazi yako utakuwa unasimama hapo, kazi yako ni kufanya tu hivi kila siku hivi, hautachoka. Hautafika mahali ukaenda kule ukakuta na wale nao hawafanyi hivi, lakini wale wanafanya hivi, ukaja ukasema nishapata kitu cha kupeleka kanisani kwangu, ngoja nipeleke. Unafika unasema na wewe unaanza kubadilisha. Hautabeba beba kama jinsi ambavyo tunabeba beba mpaka tunaleta ndani ya kanisa na kunajisi madhabahu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuondoka kwenye ukawaida ni pale mahali agizo lake lilisema nini juu ya wokovu wangu, na mimi nikadumu hapo, niishi hapo. Kama agizo lake linazungumza, juzi nilisema nikasema kwamba katika yote tutafundishana hapa ulimwenguni, lakini yote mafundisho yote yanaanguka kwenye kikapu kimoja tu cha kanuni yake Mungu, sheria zake Mungu, amri yake Mungu na maagizo yake Mungu. Hata ukafundisha nini, lazima uangukie kwenye hicho kikapu.
Kwa sababu hapo ndipo palipobeba uzima wetu, ndani ya kanuni zake, maana ndio kwenye mapenzi yake. Sasa mimi lazima nitambue ya kwamba maisha yangu yanategemea agizo lake. Agizo lake liko kwenye neno lake, kwa maana ndio neno lake. Nini sitakiwi, nini natakiwa, na niwe makini katika kuyafuata, kuyashika, tena sio kwa kulazimishwa. Kuna watu wanafanya hivi, jamani, yani kama ingekuwa sio wokovu tu, yani moyo wangu unatakiwa uwe umeachana, yani moyo ndio unaacha ili mimi ndio niweze kuelekea. Sasa moyo wangu kama haujaacha, yani kwamba ndani yangu bado kumebeba matamanio. Ukiangalia kama ni vitu vya dunia unaona kwamba bado navitaka, lakini sasa watu watanielewaje wakiniona hivi, watanielewaje sijui ni nini na nini na nini. Hiyo inazungumza ndani yako, bado una kazi ya kufanya kuweza kuondoka hapo, kwa sababu bado humheshimu Mungu. Kwa sababu kumheshimu Mungu sio kwa sababu unapiga kelele unaomba na kuabudu. Kumheshimu Mungu ni kukaa kwenye kanuni zake. Agizo alilotoa na wewe ndio ukalifanyia kazi. Kama huwezi kulifanyia kazi, humheshimu na kamwe haumheshimu. Sasa mimi natambulikaje kwamba ninamheshimu? Kama alivyosema hapa, mmeniona mimi ni wa kawaida, ndio maana hata hamwezi kukaa kwenye mapenzi yangu, kwa sababu hata mapenzi yangu mmeona ni ya kawaida. Ni kwa sababu simheshimu yeye, kwa sababu mapenzi yake anajua alikoyaweka, na mahali alikoyaweka mimi nimeacha huko, nimeenda kuokota mapenzi mengine ndio natembea nayo, alafu nataka kumlazimisha yeye ayakubali hayo niliyokuja nayo, na hawezi kuyakubali kwa sababu hayo yanatoka kwa shetani. Kwa hiyo hawezi kuyakubali. Ndio hapo sasa nafika mahali shetani amepata nafasi ya kuweza kumiliki maisha yangu, kuendesha maisha yangu, na matokeo yake ninapojaribu sasa huku sasa nakuwa nafanya maigizo, kujaribu kuingia na kujaribu kufanya, kujaribu kuishi kwa maana ya mapenzi ya huku, huku napata kipigo. Shetani ananipiga, shetani ananitesa, shetani ananiletea shida. Sasa kupigwa kwa shetani ndio utaanza kupita kwenye mambo magumu. Nani alihubiri jana, alitufundisha? Aliyesimama jioni nani? Stefano. Akasema kwamba ukiona wewe umeokoka kama ni mtumishi wa Mungu, alafu ukaona mambo yanaenda vibaya, katafute shida iko kwako. Kabla hujaenda kumtafuta shetani, rudi kwako wewe kwanza. Yamkini ni mimi ndio nimesababisha, kwa sababu nimeyabeba mapenzi yake. Na kama nimeyabeba mapenzi yake, na ndio nataka kumlazimisha Mungu ayakubali. Ile mimi kutaka kumlazimisha Mungu, kwa maana kutaka kufanya huku yale ya huku ili yaweze kukubaliana na huku, huku na ambao unafanya nini? Hebu acha, wacha haraka sana. Sisi hatuchangamani na huku. Sasa kuacha ina maana kuna vitu vinaharibika katika maisha yangu, katika mambo yangu ambayo ninayoyafanya ama ninayoyaishi. Na kwa jinsi hiyo mtu aliyeokoka leo analia kila itwapo leo. Kama tukiondoa ukawaida, ina maana kama tunavyowaona hawa aliwaleta kwa ajili ya mfano, tutakaa mbele za Mungu siku zote kama wanavyokaa hawa wazee 24 na kama wanavyokaa hawa wenye uhai. Na wakati ambapo tunapokaa pale, sifa haitaondoka kwenye kinywa changu, ibada haitaondoka kwenye kinywa changu na kwenye moyo wangu, na wakati wote nitakuwa niko kwenye uwepo wake, nitakuwa niko uweponi mwake, na kukaa uweponi mwake nikiwa kazini kwangu, nikiwa nyumbani kwangu, nikiwa barabarani, ulinzi wa kiungu utakuwa unanizunguka, unanilinda, kwa sababu ulinzi wa kiungu unawalinda walio katika mapenzi yake yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Kinyume na hapo ndio unakuta kwamba maisha yetu yamekuwa kama vile hayana, unajua maisha, niseme hivi, lazima ndio nimalize kipengele. Kuna watu ambao wamejiuza nafsi zao kwa shetani, maisha yao yako steady huko walikojiuza, wanapata kila kitu na wako steady na wanafurahia kwa sababu wanatii, wanafanya maagizo, kila kitu, wanaishi kwenye mapenzi hayo. Akiambiwa fanya hivi anafanya, akiambiwa hivi hivi, mkataba wao, makubaliano yao yamemtaka afanye hivi na hivi, anafanya na anaishi. Lakini sasa huku kwetu maisha yetu ya wokovu ni magumu sana. Lakini niko hapa kukutangazia kwamba wokovu sio huo mgumu ambao watu tunaozungumzia. Hii ni dalili ya kuonyesha asilimia 99 pointi kadhaa watu wengi tuliokoka hatuishi kwenye mapenzi yake. Kwa sababu mimi kwa kipindi fulani nimeishi hivyo, lakini baada ya kufundishwa kwa eneo fulani sijafika hapo, na sasa naenda kuvuta socks zangu Naingia kwenye utukufu mwingine. Mwingine tena. Huo nilikuwa nafikiri ndo nishafika, nafurahia, nashuhudia, lakini naona kuna ambao nautaka sasa kulingana na haya ambayo yanayotufundisha. Kwa nini? Kwa maana kwamba maisha yetu yanakuwa ni yamebeba dhiki, taabu, adha na mambo mengineo mengi tu. Sio zile dhiki ambazo Paulo alisema mimi nafurahishwa nazo, hizo ni zingine, lakini zimebeba masumbufu kwa sababu hatuyatimizi yale ya huku kwetu, na kwa sababu hatuyatimizi mapenzi yake yeye, ina maana kwamba kile ambacho kilikusudiwa kuachiliwa kwa ajili yangu hakiwezi kufanya kazi inavyotakiwa. Mlango unaweza ukaachiliwa, hata wanasema haya, bebeni maboksi sasa muachilie. Wakiona maboksi wao juu, malaika panga la mapepo wanapiga kikumbo, ondokeni hapa, nishageuka, nishakuwa wa shetani, yaani kwamba nishafanya vitu vyake. Kwa hiyo sasa hao wamebeba, wananiletea, wanafika wakiwa ndio mlango unafunguliwa, wanashangaa kipepsi na maboksi yao ni ya baraka, ni ya ustawi, ni ya nini, ni majibu yangu, yanaangusha huko chini. Malaika wanabaki wanashangaa, what's happening here? Mapepo yanaingia, wanatawala, sisi ndio watawala hapa. Kwa nini? Nimetoka kufanya ya kwao. Kwa hiyo wanakuwa na nguvu. Huku wanarudi wanasema tumepigwa kipepsi pale mlangoni, tumeondoka na maboksi yetu haya, tumerudi naye. Baada ya siku mbili tatu unarudi tena magotini, unaomba, unaomba, unaomba. Kwa hiyo watu wakafikiria kwamba hayo ndio maisha. Nasema hayo sio maisha. Maisha ni kukaa katika mapenzi yake, ili amesema ye mwenyewe, ili niweze kuyaona mema yake katika maisha yangu. Mema yake yaweze kufanya nini? Yaweze kunijilia mimi. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hapo ndipo nitajikuta naanza kuishi maisha yaliyobeba utulivu ya kwenye wokovu wangu, kwa sababu majibu ya mambo mengi yatakuwa yanajibiwa kulingana na wakati wake Mungu. Na mimi kukaa ndani ya mapenzi yake kuna mafunzo, yani nitakuwa napitia mafunzo namna gani ya kuishi. Kuishi huko kwenye mapenzi yake, nafundishwa uvumilivu, kumsubiri Bwana, kumngojea Bwana. Leo hii kanisa linapita huku tunakopita kwa sababu kila mmoja anataka anavyotaka yeye, na sasa hivi akitaka anataka, na sasa hivi akitaka anataka. Na mimi nilikuwa hivyo, lakini nimekuja kumshangaa Mungu amenipeleka hapo mahali na nataka kwenda zaidi. Amen. Na mimi naamini na wewe unataka kwenda zaidi. Haleluya. Kwa hiyo tuweze kukaa katika mapenzi yake, tunatakiwa tuondoe ukawaida. Ukiambiwa kwenye wokovu, wokovu hauchoshi. Ukiangalia taifa la Israeli walilishwa mana, pamoja na kwamba walikuwa jangwani, lakini mwisho walianza kutukana juu ya mana. Hey, hey, Misri tulikuwa hey. Sasa sisi maisha yetu katika wokovu ambao tunao, lazima tujifunze ama tukubali kujifunza kuweza kuyaishi yale maisha ya wokovu halisia, kwa sababu ukiweza kujitune ama kuutune moyo wako na kukubali, ina maana hautachoshwa, na kila itwapo leo utakuwa unasikia una hamu ya kwenda mbele, ya kwenda mbele. Lakini leo tuko kwenye wokovu, hata sasa hivi mimi nahubiri, kuna watu washachoka. Yaani kuna wengine unakuta mpaka saa nyingine anakufanyia, anakupigia miani kukwambia jamani, nataka kwenda kula. Sijui kuna mtu anaelewa nasema nini. Lakini kuna wakati Paulo alihubiri, sijui alisahau usiku, sijui ni watu pia walisahau mpaka wakasinzia, yule mtu akaanguka kutoka dirishani juu gorofani mpaka chini na akafa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Paulo hakuacha kuhubiri na watu hawakuacha kusikiliza, wakakaa na yule mtu akafufuliwa, na yule mtu akaendelea kukaa na mahubiri yakaendelea mpaka asubuhi. Lakini leo kanisa, hata ukisimama lisali moja tu ni mpaka nianze Mungu, sio mimi, Mungu aanze kuwaomba. Jamani, simniruhusu tu hata dakika 10 niweze kumaliza. Hivi si mnaona ni kitu very awkward, ni kitu ambacho hakipo. Nani amechukua usukani hapo kama sio sisi? Mungu hayuko tena kwa kusema tu kwamba yeye ana mamlaka, kwamba anasema, na kwa sababu nafsi zetu hazijahuishwa. Nafsi ambaye haijahuishwa ndo hukaa kwenye ukawaida.
Nafsi iliyohuishwa ikaondoka kwenye kawaida hubakia na hamu kwa ajili ya kumpata Mungu. Kwa hiyo chochote cha Mungu anasikia tu anataka kusikia habari za Mungu, anasikia tu anamtaka Mungu, anasikia tu anataka hivi. Lakini sasa kwa hali hii ambayo watu tulionao waliookoka leo, akitoka kanisani akienda Biblia kaa huko, usinijue tena. Sasa ni wakati wa mambo mengine, tutakutana siku fulani tukienda kanisani. Maombi tena, akimwona kama yuko na mtu anakaa naye ndio anasema usije wakasema mimi siombi. Hama haombi kabisa. Hama kuja kanisani mpaka avurutwe. Asipovurutwa haji, asipopigiwa simu haji, asipojishuku na kujishtukia mwenyewe kwamba na Jumapili mbili sijaenda, jamani, da tatu sijaenda, hebu ngoja tu niende, haendi. Akija ana visingizio kaba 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 kaba. Lakini watu hao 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 hao, kukiwa na harusi mstari wa mbele, kukiwa na msiba atakopa nauli. Nauli shilingi 500 ya kumleta kanisani, atasema sikuwa na nauli, alafu tena unajua inakwenda ikapanda ikarudi. Lakini msiba umetokea Songea, ambaye na hana shilingi mfukoni,